Karibu Tuzo Online.
Ukamwambia mke wangu naomba nichukue hati ya nyumba. Tunapikia watu wa Simba wakae bure. Afu baada ya wiki ukajuta. Furaha leo. Sababu ulipigwa mpira. Alafu yule kocha wa Simba kauliza wale watu wapo nani? Akasema wale watu wapo ni wa Brazil. Akasema hao ni wa Brazil, naomba dakika 10 za mwisho mwafundishe mpira. Yaani jinsi gani mna watu wanakaba, wanatanua, wanachukua mpira na Chama, wewe si Chama. Leo nakuruhusu kufanya mambo yako. Basi pop, pop, pop. Kaingia sawa dogo, anaangalia huku. Papa kapigwa huku. Huku. Sawa mjomba? Na sisi hawa Singida sio shida yetu. Wale watuma. Sisi hawa Singida sio shida yetu wala sio lengo letu wale watuma. Lakini swali langu, kama wewe ni Simba wajisikiaje?
Kawaida.
Yaani wewe ni Simba wajisikiaje? Mpira wa leo.
Isa wanasema
Nini? Ukiona timu mpira umeisha afu washabiki wako uwanjani hawajaondoka, duniani ni timu hii mnyama, watu wako uwanjani leo.
Isa wanasema ile faulo sasa aloifunga Brazil.
Mpira subiri, mpira nisikize kwanza basi.
Ile anasema amekopi na kupesti kutoka kwa Stephane Aziz Funguo ambaye alimfunga Aishi Manula pale pale.
Wewe unaongea mambo haya kwa sababu una mambo yako, lakini leo tunaongelea mpira lilopigwa mpaka linamwaika. Swala kufungwa kwenye mpira ni kitu cha kawaida, lakini tunaangalia Simba. Je, ndo Simba hii kweli? Na mpira huu wa Simba sio wa kucheza leo, huu ni mpira wa kimataifa. Mwalimu kaambiwa hivi, je, ulikuwa Brazil kidogo tu test kidogo mitambo yetu kidogo tu, je, ni sawa mpira upo?
Wa test.
Huu mpira sio Berkane, Al Ahly ndio mpira wao kucheza nao. Hawa sisi tukawaonea, tukawaambia wale watuma wamewaingiza mtumbwi wa kibwengo.
Kwa mpira wote tutegemea kumwona akipigiwa Raja Casablanca.
Ai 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 ai. Ndio mpira huu hapa.
Maana anakuja Raja hapo.
Na sisi wana Simba wala haturingi. Wala haturingi kaka. Bao tatu kwa Singida ndogo sana. Leo unaona kabisa mwalimu anataka no sub. Watu dakika 80. No sub. Kaumia Kanuti. Ndio kwa saba sasa saba. Baleke anakosa goli, anaomba radhi. Hiyo si hatari brother. Anakosa bao anaomba radhi. Jamani, naombeni radhi kwa pesa ambayo mimi mmenipa na ukubwa wa timu.
Na kafunga hapo.
Na hapo kafunga hapo. Anaomba radhi. Bao bora, bao kubwa toka mashindano yaanze. Leo natangaza leo hii. Wewe ambaye upendi Simba wewe, tumia akili. Wewe ambaye Simba unaipona tumia akili. Hakuna bao kubwa kama bao la Sakho.
Hebu rudia tena, hawajakuelewa.
Hakuna bao kubwa na bao bora kama la Sakho. Sasa tusibishane. Una TV yako, kaa nyumbani tulia. Leo maneno yangu mimi naongea kama ni ya uongo niko pale.
Lakini watu wamefunga dhidi ya Azamu goli kama lile.
Mjomba hatari mjomba. Mjomba hatari. Mjomba. Wewe oya lipigwa bao. Samani waamuzi wangu. Mwamuzi wa kati na wa pembeni walikuwa wako, mwamuzi wa juu kule ndio alikuwa yuko kimaamuzi. Hawa wawili hawa kidogo wenyewe ni binadamu, si walaumu. Offside. Asubiri. Offside. Akaambiwa haijui Simba huyu. Haijui? Watu wakasachiwa. Wakona watu kafunga hapa ni offside. Sasa hii Shomari ipige kule. Alafu Sakho atulizi. Uwanja wote unaambiwa katulia.
Hamjaamini macho yenu.
Wao sasa wale watu sio sisi, wamejaa leo. Wamejaa uwanjani na wamevaa nguo za blue za Singida.
Hadi msemaji alikuja.
Wamejaa uwanjani. Na sasa Singida ya lini?
Msemaji ulimuona?
Nimemuona. Oya, aibu brother.
Si umemuona?
Aibu kubwa, aibu kubwa sana.
Msemaji wa timu gani kwanza?
Msemaji wa Simba.
Huyu mwingine alivaa kazi kama wewe.
Wasimjui bana, unaniambia wewe bana. Ana yule unaniambia wewe sasa. Shahidi huyo. Utopolo unaelewa?
Uko kumuonesha.
Sijamuona hivi.
Ah, Isa.
Sijamuona mzee baba.
Ana kazi kama wewe.
Oya, mpira mkubwa sana mpigwa leo. Haija kutokea, tuwe na heshima, tuheshimu Simba na kuifunga timu ya waziri. Hapo kama ni Simba hapo ulipojifanya kidogo. Timu ya waziri kuifunga kwa msimu huu, kipindi hichi, kwa maagizo waliopewa. Wamepewa hoteli bure. Wamepewa maagizo, wakapewa mashabiki, wakapewa kila kitu. Na waamuzi hao
Waambiwa na nani?
Zidane! Wanajijua kaka.
Kila mmoja ashinde mechi zake.
Siwataki Singida. Na wataka wale watuma. Unajua kwa sehemu unaenda unaambiwa sikia wewe, wewe dogo, wewe tutakuua. Mwambiaje baba yako? Aje nani? Baba yako sio wewe. Bro, Simba hii bro.
Kwa unaambia nini Singida?
Naambia Singida wajifunze mpira leo uwanjani, lakini warudie mechi hii kule TV waweze kutulia. Sawa, waangalie game kwa utulivu. Waangalie mpira Simba waliopiga. Na nimefurahi sana leo kuona Chama na kasi kubwa sana. Sana. Kuna mpira ulipigwa mmoja mrefu. Chama ule mpira aliukimbilia Mchama. Alafu kuna mpira mmoja Chama alichukua akapiga danadana akazungusha. Alafu kitendo alichonifanyia Chama, alimchukua mchezaji, akachukua mchezaji, akachukua mchezaji. Akaona amewachukua watatu, hapa kuna muamuzi. Huyu muamuzi huyo, huu mpira ataugonga. Naye akamchukua muamuzi. Afu akatoa pasi. Ukija uwanjani uje mzima, usilewe. Uangalie mpira vizuri. Utulie pa, unaangalia Simba. Baada mpira kuisha, mimi nimeumia sana. Watu wote hawajaondoka. Kuna Chama na kasi kubwa sana. Sana. Kuna mpira ulipigwa mmoja mrefu. Chama ule mpira aliukimbilia Mchama. Alafu kuna mpira mmoja Chama alichukua akapiga danadana akazungusha. Alafu kitendo alichonifanyia Chama, alimchukua mchezaji, akachukua mchezaji, akachukua mchezaji. Akaona amewachukua watatu, hapa kuna muamuzi. Huyu muamuzi huyo, huu mpira ataugonga. Naye akamchukua muamuzi. Afu akatoa pasi. Ukija uwanjani uje mzima, usilewe. Uangalie mpira vizuri. Utulie pa, unaangalia Simba. Baada mpira kuisha, mimi nimeumia sana. Watu wote hawajaondoka. Ndio maana nawaambiaje? Mambo ya uchaguzi, viongozi sisi.